Muziki as a whole?
Kwanza okay, music ni gharama. Muziki unahitaji fedha za kutosha.
Nahitaji shilingi.
Lazima mkwanja uwepo. Na pia mziki unataka kujipanga. Na naomba nitumie mfano hai kidogo ambao kila mtazamaji atauelewa. Mziki sawasawa na mbegu ya uzazi ambayo unaenda kupanda labda kwa mke wako au mpenzi wako. Leo ukipata taarifa ya mpenzi wako ako na mimba, unatakiwa ujipange kutoka leo mpaka miezi 9. Unajua uzuri mziki unakupeaga time na pia ujauzito unakupea time. Ulishakuwa ni miezi 9, unajua natakiwa kutafuta pesa miezi 9. Utakuwa ni mtu wa ajabu mke wako akikuwa leo hospitali unipigie simu, Tambala, naomba uniazime pesa, na ulikuwa na time ya miezi 9 kutafuta. Sio tunaelewana hapo vizuri?
Kabisa.
Sawa na mziki. Mziki unahitaji ujipange. Mfano kama saizi mimi kesho, leo ilikuwa ni shoot nyimbo ya Solomon Mkubwa na Koni. Leo wanashuti leo. Lakini kuna vitu havijaenda sawa. Na mimi nikasema kwamba sitakimbizana navyo. Shida inaingilia wapi? Kukimbizana na vitu. Kuto kupea vitu time. Sio gharama kama alivyo. Niona niende kidogo kinyume na Godfrey. Leo umekuja kurekodi nyimbo kwangu, nikikwambia kwamba nimekupatia miezi 3 utafute shilingi 10,000 na wewe ni hard working na unaupenda kazi yako. Utashinda kutafuta? Na hata kama utakuwa umekosa kabisa, kama roho yako iko hapo, utaniambia nimetafuta, nimepata 7, nimepungukiwa 3.
Kama roho yangu iko hapo. Nitatafuta.
Tutatafuta option ambayo inaendana na ile 7. Lakini ukifika kwangu mikono mitupu na nilikupatia time, inamaanisha kwamba haujui nini unafanya.
Oh, nakupata sasa.
Serikali ndio itengeneze hizi barabara, iweke lami, ndio uzipende, majengo uyapende, ili invest. Budget za serikali zilitengwa Nairobi County tutajenga barabara kilomita 200 kwa kiasi hiki cha fedha. Kiasi hiki cha fedha ili invest. Na ndio hii barabara izidi kutumika na watu, lazima ilipiwe mapato, ndio ikiharibika to invest. Msanii hautatoka from nowhere ukuje Nairobi uranderande hapo useme unataka kushoot for free because is a government, wewe ni mtu wa Kenya, utakuwa unakosea pia government. Shida ni kwamba hatutaki kujipanga. Tunapenda vitu vya free. Hatuna time ya kutafuta. Mtangazaji anakuja hapa saizi, nani presenter anakuambia naomba unichezee nyimbo yangu. Nyimbo ndio ni nzuri. Hapa kuna programs. Maybe kuna vitu vyako unafanya, una lengo la kumsaidia, lakini bado anakuingiza kwenye kiatu ambacho wewe huwezi vaa. So point ya mapato kwa wasanii ndio inawafinya, lakini pia upande wao nao ni wavivu. Hawapendi kujituma. Number one, mimi na wasanii wangapi nakujaga? Let me be honest, anakuja msanii analala studio, hautamkataza. Lakini huyu msanii kulala studio ni vibaya. Yeye sio microphone, yeye sio speaker. You don't sleep, huyu utalala studio.
Msanii hana pesa bwana.
Hana pesa, yeah.
No, unajua umaskini ni kujiwekea. Sawa? Wewe unalala KBC? Si uko na kwako? Mbona ukuje ulale studio? Kwa sababu umerelax. Saizi msanii ukimwambia kwamba achukue mayai crate moja atembeze kwa gari auze, ataki. Ah, mimi ni msanii nitaonekana. Na huyu mtu akiuza mayai 20 bob 20 bob kwa siku mzima atatengeneza pesa. Atalipa nyumba 1500 au 2000, lakini yeye hataki kufanya kazi za kuonekana kwa watu, hataki kuuza mayai, hataki kusema kwamba hata niende niombe kazi kwa hoteli au wapi. Yeye anataka tu kusema kwamba mimi ni msanii mimi niko na talent.
Na niko na talent.
Utakula talent. Sawa sawa na mwanamke saizi, mwanaume umeoa mwanamke mrembo, eti ukaage hapo ukimwangalia kwa nyumba vile ni mrembo, atachakaa.
Tumepata hiyo point.
Yeah.
The point is home.
Yes.